Nadhani wakati tutaomba huyo mwanadada pia mimi najua kwamba anazipitia zaidi, na huenda ikawa maybe atatupata tukiomba.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Yeah, kweli.
Kuna vitu ambao mimi naona zinamvuruga zaidi kulingana na vile alikuwa anataka ule bwana haribika, alijaribu ikashindikana, kuwe bwana yake ikashindikana, hiyo kazi yake ikaharibika. So sahi hana amani, umenipata?
Kweli.
So anazipitia zaidi. Ona already umebeba mitishamba ziko kwa kiuno tayari, vitu bado unajifunga, umejifunga nazo kwa kiuno. So
Mpaka light zimeanza kuzima huko. Stima mpaka zimeanza kwa kunini huko.
aha. Hii ni vitu ambavyo tunafaa tuondoe, si ndio? Aha. Mimi hizi vitu mimi huwa natoa. Yeah. Unaona? Hii ni vitu ambao alikuwa amefungana nazo kabisa kabisa kabisa. Alikuwa amefunga mtoto wa wenyewe. My friend. Mtu anasema kwamba ati hii ni maridadi. Hii si maridadi my friend. Hii si maridadi. Yes.
Nisamehe tu, nisamehe, sikuwa najua, nisamehe tu. Nilikuwa nafanya makosa, nisamehe tu.
Nilikusamea kitambo, kitambo sana.
Nisamehe, pasta, nisamehe, sikuwa najua. Nisamehe tu. Nimekuja tu kuomba msamaha.
Okay.
Please, nisamehe tu, sikuwa najua.
Unaomba msamaha, ulikuwa umetenda nini?
Ninaomba
Unafahamu?
kidogo.
Unajua wapi hapa hivi ni wapi?
Hata sijui nimefikaje hapa.
Mm.
Sijui.
Mm.
Mnisamehe tu, sikuwa najua. As in,
Ulikuwa unatenda nini?
nisamehe tu na pasta pia uniombee. Nateseka, nasikia siko sawa, siko sawa.
Unaweza niambia ulikuwa unafanya nini?
Ndio tu
Nini yenye ulikuwa unafanya, alafu niambie wewe mwenyewe
ni ile tu uchumi, biashara ilikuwa ngumu, so ikabidi tu pia nikuwe nafanya hivyo.
ulikuwa unafanya nini?
Sasa unajua kuna kitu moja nimeshtuka sana. Wakati tu ameingia hapa stima zimepotea. Like hii light yenye tulikuwa tunatumia hapa ya kuongeza light imezima. Nimeshtuka sana, like sijui imemaanisha nini.
Nadhani tutaomba kulingana na Mungu vile ameleta, pia tumshukuru Mungu na tuondoe visirani ambao viko maybe so ni nyumba mpya, pia tulete baraka, tumkaribishe Mungu.
Mm. Kwa nyumba. Mm.
Nadhani ni hayo tu ndugu yangu. Kama uko na neno unaweza niambia.
Mimi ile tu kitu nasema daktari, umetusaidia sana na umesaidia hapa ni sister yangu pia. Najua ni kama sister yangu hata kama simjui, lakini kwa naitwaje, kwa kimila ama kwa Kiafrika ni kama tu sister yangu.
Mm. Mm.
Na naitwaje, nimesahau Judy.
Julie.
Uendelee kuomba Mungu, hata bwana wako penye yako pia unamuombea sana.
Mm.
Na ukiona issue yote imetokea kwa nyumba, husisha daktari ama pastor, at least hizo vitu zipitie mbali.
Natafuta pasta.
Unajua mimi nikiona ukiwa wapi, nikiona familia yako ikiwa vizuri, pia mimi nafurahia. Elewa?
Mm.
Na like endelea kuamini Mungu, endelea kuweka Mungu mbele. Na mimi pastor, hata mimi nataka sana uniweke kwa maombi juu unajua kazi yenye tunafanya si kazi rahisi.
Amen.
Yeah, sure. Na unajua ni watu wengi sana hapo nje wanatuangalia, watu wengi. Kuna wale wanatuongelea kwa maneno, kuna wale wanatuongea vibaya, but naamini kuwa hakuna kitu yote inaweza fanyika.
Amen.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tu mimi pia mimi sina mambo mengi.
Haina shida.
Mm.
Yeah. So tunaweza amuka. Yes. Sasa ni maombi hapa.
Mm.
Sasa kama hauko tayari jitayarishe.
Nataka nitoke pia daktari, unajua mimi bado ni Gen Z.
Hapa hivi ni maombi my friend. Hapa hivi ni maombi.
Mm.
Yeah. So ni maombi.
Sawa. Yeah.
Nadhani tutashikana. Tutashikana hivi
Mm.
na tuamini Mungu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Nadhani wakati tutaomba huyo mwanadada pia mimi najua kwamba anazipitia zaidi, na huenda ikawa maybe atatupata tukiomba.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Yeah, kweli.
Kuna vitu ambao mimi naona zinamvuruga zaidi Kulingana na vile alikuwa anataka ule bwana haribika, alijaribu ikashindikana, kwa bwana yake ikashindikana, hiyo kazi yake ikaharibika. So sahi hana amani. Umenipata?
Kweli.
So anazipitia zaidi. Tuamini na tuombe. Baba, tunakuja mbele zako Baba tukisema tu ni asante e Bwana. Baba, tunakuja mbele zako ukaweze kusimama na sisi, ukatufunike na damu yako. Baba Mungu wetu, Mungu wa rehema, Mungu wa uwezo, Mungu wa daktari wa madaktari, Jehova, ni wewe tu Baba Mtakatifu ambao tunakukimbilia usiku na mchana Jehova. E Bwana Baba Mtakatifu, uliumba mbingu na nchi, e Bwana Baba, ili Baba Mtakatifu Mungu wangu ukatuumba sisi Baba tukue chini yako e Bwana, tukue mfano wako Baba. Baba, tumekuja mbele zako, tunajua ya kwamba wewe ndio Mungu mtetezi, Mungu wa rehema, Mungu wa uwezo. Tunaondoa visirani ambavyo vinaweza inuka Baba Mtakatifu. Minyororo zote tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa laana za binadamu ambao midomo zao ambao walikuwa wanarusha Baba Mtakatifu hii nyumba iharibike. Baba, tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaondoa laana za ukoo ambao Baba Mtakatifu ambao zinaweza tufuata na kutuangamiza ama ambao zinaweza angamiza hii boma Baba, yote tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaondoa mitishamba zote Baba Mtakatifu ambao wamepanda katika hii nyumba Baba Mtakatifu. Baba, tunaondoa midomo za binadamu ambao zinaweza fuata ule ndugu yetu akaharibu tena kazi Baba, zote tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajua kwamba wewe ndio Mungu mtetezi, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Ndio maana Baba tunakukimbilia usiku na mchana Baba. Baba, tunakulilia maana Mungu wangu wewe ndio muwezo wa vyote, e Bwana. Simba wa Yuda Baba ndani ukatushike mikono Baba Mtakatifu, ukatembelea ndani kila mmoja ambaye ako hapa hivi Baba Mtakatifu akapata uponyaji. Mungu wangu ukamkomboe, Mungu wangu tunasema tu ni asante. E Bwana, ninakuomba kwa hayo machache Baba Mtakatifu, kwa yale yote ambao Mungu wangu nimesahau, Mungu wangu wacha ukaweze kutuombea Baba. Na nakuomba kwa hayo machache na ni katika jina la Yesu Kristo tunakuomba tukiamini. Amen.
Amen.
Kuna mtu anagonga. Unaweza mfungulia, nyumba ni yako. Sisi hatuwezi tukakaribisha wageni.
Pastor, na huyu amekuja kufanya nini huku?
Oh. Dada yangu. Hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ametenda hii mambo yote. Yeah. Najua yeye anazipitia. Alikuwa akifanya akijua kwamba anafanya kwa raha zake. Si ndio? So najua kwamba mambo ilimbadilikia.
Ndio maana ameshika.
Bwana alirudi nomo. Yale yote ambayo alikuwa anatenda ilimrudia yeye mwenyewe. Mwanadada. Yes. Tukusaidie namna gani? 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 Utaongea. Kitambo utembee utoke huko ukuja hapa hivi, ni lazima utaongea. Naona already umebeba mitishamba ziko kwa kiuno tayari. Vitu bado umejifunga nazo kwa kiuno. So
Mpaka light zimeanza kuzima huko. Stima mpaka zimeanza kunini huko.
Hii ni vitu ambavyo tunafaa tuondoe, si ndio? Mimi hizi vitu mimi huwa natoa. Yeah.
Unaona? Hii ni vitu ambao alikuwa amefungana nazo kabisa kabisa kabisa. Alikuwa amefunga mtoto wa wenyewe. My friend. Mtu anasema kwamba ati hii ni maridadi. Hii si maridadi my friend. Hii si maridadi. Yes. Dada, tukusaidie namna gani?
Sasa kama umefika hapo hivyo ushafika.
Wacha tumuombee kidogo. Baba, tunasema ni asante, maana Mungu wangu wewe ndio muweza wa vyote, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, ukaweze kumrudisha nomo. Baba, tunajua kwamba amekuja hapa hivi bila kujijua. E Jehova, Simba wa Yuda, mfunike na damu yako, muosha macho e Bwana Mungu wangu, muosha akili Jehova, mwana wa Mungu, akarudi timamu e Bwana. Baba, tunajua kwamba wewe ndio Mungu mtetezi na Mungu mwenyewe akatende mema e Bwana Mungu wangu, yeye mwenyewe ajiongeleshe vile inawezekana Baba Mtakatifu, vile yeye mwenyewe alikuwa anafanya e Jehova. Tunakuomba Baba Mtakatifu tukisema ni asante kwa hayo machache Baba Mtakatifu, tunakuomba tukiamini. Amen. Karibu.
Nisamehe tu, nisamehe, sikuwa najua, nisamehe tu. Nilikuwa nafanya makosa, nisamehe tu.
Nilikusamea kitambo, kitambo sana.
Nisamehe, pasta, nisamehe, sikuwa najua. Nisamehe tu. Nimekuja tu kuomba msamaha.
Okay.
Please, nisamehe tu, sikuwa najua.
Unaomba msamaha, ulikuwa umetenda nini?
Kinaomba
Unafahamu?
kidogo.
Unajua wapi hapa hivi ni wapi?
Hata sijui nimefikaje hapa. Sijui. Sijui. Mnisamehe tu, sikuwa najua. As in,
Ulikuwa unatenda nini?
nisamehe tu na pasta pia uniombee. Nateseka, nasikia siko sawa, siko sawa.
Unaweza niambia ulikuwa unafanya nini?
Nimekuwa
Nini yenye ulikuwa unafanya, alafu niambie wewe mwenyewe
ni ile tu uchumi, biashara ilikuwa ngumu, so ikabidi tu pia nikuwe nafanya hivyo.
ulikuwa unafanya nini?
Sasa unajua kuna kitu moja nimeshtuka sana. Wakati tu ameingia hapa stima zimepotea. Like hii light yenye tulikuwa tunatumia hapa ya kuongeza light imezima. Nimeshtuka sana like sijui imemaanisha nini. Imezima kabisa. Last time ukiomba kamera zili happen zikazima, tukatumia masimu sauti zikapotea. Sielewi ni nini anatumia.
No problem. Nadhani tu ni naweza sema kwamba hakuna kitu mbaya hapo. Hakuna kitu mbaya. Yeah. Hakuna yeye hawezi kuja na power ingine yenye inashinda Mungu. Yeah. Hakuna kama naweza toa hizi vitu kwa mwili yake. Kwa ule mganga yake sasa alikuwa anamfanya, tunaona sasa amerudi normal. Unaona sasa anaomba msamaha.
Umejua aje hapa? Umefika aje hapa wewe?
Hadi sijui nimefikaje hapa.
Daktari. Unajua hapa wewe ndio unatuongoza.
Yes. Nadhani huyu mtu amekuja kuomba msamaha. Na I hope yeye mwenyewe hajajielewa vile amefika hapa hivi. Lakini ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana amefika hapa mahali. Msimuone ya kwamba ati maybe yeye pia huende kama maybe vitu zenye alikuwa anafanya, huende kwa maybe kwa huko kuna mtu mwenye alikuwa anasukuma. Unaona msichana mrembo kama huyu si ni mtu ambaye anafaa apate bwana kuoleka.
Sure.
Lakini ukiangalia vitu zenye alikuwa anafanya, alikuwa anafanya vitu zingine za ujinga. So unaona hata hapa hivi tayari tunatoa vitu zingine kwa mwili. Yeah.
Kuna vitu zingine ako nazo.
So nataka nikuulize dada, hizi vitu nimetoa kwa mwili yako. Ha? Utakubali kuokoka? Umekuja kuomba msamaha. Utakubali kuokoka?
Nataka niokoke juu maisha yangu si poa.
Utakubali kuokoka kabisa? So unaona yule mtu ambaye ulikuwa unatesa, unaona maisha yake sasa imerudi form. Okay. Aha. So tunaweza, umekubali kumsamea?
Nilimsamea kitambo hata before akuje.
Sasa naweza uliza tu swali.
Kumsamea kitambo.
Maybe unajua anaweza kuwa amekuja hivi na kuna nia ingine maybe. Maybe tuangalie uone kama ni ukweli msamaha ukweli amekujia ama ni stori zingine amekuja ametuletea hapa. Unajua mtu anaweza kuja hivi eh?
But upate ako na nia zingine, amekuja kufanya hivi, maybe kuchunguza huyu penye anakaa. Hata sisi wenyewe hatujui venye amefika hapa. Wewe umesema ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuambie hivi umetuambia before atakuja ulikuwa umesema atakuja.
Yeah. So mwanadada, umekuja na nia ingine ama?
Hapana, nimekuja kuomba msamaha na
But kulingana na vile mimi mwenyewe naona hata before aseme kitu yoyote, amekuja akisema kuna vitu ambavyo vinamsumbua by the way. Kulingana na vile alikuwa amefanyia ule ndugu yetu, so zilimrudia. So kulingana na vile mimi mwenyewe naona, nadhani yeye amekuja msamaha na amekuja real. Na already nimeshatoa hizi vitu ziko kwa mwili.
So hizi ndo zimekuwa zikimuongoza.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
So
So I hope wale ambao wanaona hii ni vitu ambayo alikuwa amejifunga nayo kwa mwili ili kusubaisha bwana ya mwingine, na hii vitu already kulingana na maombi ya Mwenyezi Mungu ilimrudia ikamharibu, na hadi imefika mahali yeye mwenyewe amejipata hapa, na hii ni maombi kutoka kwa Mungu. Yeah, so wakati imemrudia, wakati yeye mwenyewe amejileta hivi, sisi kulingana na Mungu vile huwa anatuelekeza, mtu akikuja aombe msamaha, apige magoti mbele yenu, nafaa msamehe. Sawa sawa.
Kweli kabisa. Sisi hatuna ubaya na wewe.
Yeah,
Hata kwanza mimi sina ubaya. Nilikwambia kuna siku itafika utakuja kuomba msamaha.
kabisa kabisa.
So
So kama kuna kitu ambaye dada yangu we mwenyewe sasa jitolee, utuambie kulingana na zile pesa ambayo ulikuwa unakula pesa za huyu bwana ya huyu, zilikuwa pesa ngapi?
I think 3 million hivi. Yeah,
Ongea na nguvu. Pesa ngapi?
3 million.
3 million. So saa hii we umetembea namna gani?
Nimekuja tu kuomba msamaha, kuna kitu kidogo nimekuwa nayo nikekea
Kama ngapi?
250,
250.
250K.
ongea na nguvu at least tukusikie.
I think
Unajua watu wanataka kusikia nini unaongea, acha nichukue sauti. Ongea na nguvu tukusikie, eh?
250K.
You think like uko sure?
Vile nilieka ni sikumbuki, but nilisema tu acha nimwekee hiyo.
Daktari, before tuendelee sana.
Yeah.
Je, naona ni kama hajielewi. Unaweza mrudisha kwa ile hali yake ya kawaida. Like akiongea kitu akuwe sure nayo. Juu mimi naona ni kama hajielewi kabisa.
Kulingana na vile yeye mwenyewe anasema, yeye anasema kwamba ameweka 250. Yeah. Si ndio?
Na ukiangalia side yako ni kweli?
Vile naona hivyo ni ukweli, ameweka hiyo 250. Yeah. Nadhani na kuna kitu ingine ambayo utaongezea ama umekuja aje? Hebu tueleze vizuri.
Nimesema nimwekee hiyo then niende nitafute kaa ingine nimwongezee na nisamee tu kabisa.
Uko sure ni msamaha ya kawaida unaomba?
Naomba msamaha.
Na umekubali kuwa?
Nataka juu maisha yangu pia sasa ni ngumu, so nataka tu pastor pia niombee nirudi tu kwa maisha ya kawaida.
Amen. Amen. Dada yangu, wewe unasema aje?
Mimi kwa sahii niko sawa, so kitu naweza mwambia hata hizo pesa asinipee, achukue tu hizo do, aende
Fungua mkono, wacha kufunga maombi.
aende atumie hizo do, kwa sahii sitaki. Niko tu sawa. Mi kitu naweza mwambia asirudie kufanya venye alifanya last time.
Amen. Amen.
Lakini mbona umwachie hizo pesa? Hizo pesa ni mingi. 3 million.
Ni mingi lakini acha tu achukue, aende ajisaidie huko.
So uko sawa kabisa ama kuna kitu ingine utakuja niambie Ray, nilifanya hivi lakini hiyo maamuzi haikuwa ya ukweli.
Mi sahii niko sawa. Hakuna kitu ingine. Niko tu sawa kabisa.
Guys, unajua mimi siko hapa kupinga mtu yoyote. Mimi niko hapa kwa kusikiza kila mtu na mimi as long as mtu amepata justice yake ndio furaha yangu. As long as kama uko sawa na hiyo, na uzuri pastor ako hapo hivi, ni mkubwa wetu na ni mtu ambaye atatupea mwelekeo. Sisi wenyewe tutajipea mwelekeo. Kwa hiyo pastor mwenyewe atatupea mwelekeo kama ni ukweli pia kutoka kwa roho yake amemwachia ama bado tutatoka hapa akuwe na any beef na yeye.
Nilikuwa nasema umemwachia
Niko sawa.
kabisa.
Sina shida na yeye kabisa.
Kabisa.
Mm.
Mimi unajua nilikuwa nimeelezea huyu dadangu kimwambia kwamba akisamea amsamehe tu kabisa, kwa sababu kitu ya kwanza amerudi nomo, nyumba yake iko sawa, bwana yake ako kazi, zile pesa zenye bwana yake alipoteza amerudisha.
Mm.
Si ni kweli?
Kweli kabisa.
Kulingana na kazi yenye vile walikuwa wamemsimamisha kazi, walikuja wakamlipa pesa yake. That's why unaona maisha ya huyu mwanadada iko sawa.
Iko sawa.
So hakuna haja. So unaona sasa huyo amerudi hiyo milioni 3 ambayo alikula amerudi bila kitu. Si ni kweli?
Kweli.
Yeah. So ni kumsamea tu. Nadhani kitu ambacho tunaweza fanya hapa, mwanadada tusimpigishe tu magoti sana kama yule mtu ambaye ako kwa mtu ambaye amefungwa. Si ni kweli?
Kweli.
Yeye amekuja kuomba, so anaweza amuka tukae chini kidogo atuelezee.
Kwanza mimi niko na maswali mengi sana kwake.
Yeah. So anaweza amuka at least akae atuelezee vile anafikiria. Kaa tu mzuri, uangalie watu. Hata pia sisi tumekaa hapa hivi, sisi hatukuli watu.
Sisi hatukuli watu.
Mimi niko hapa hivi kuwasaidia.
Ya kweli. Kwanza kabisa sasa
Poa.
naitwa aje?
Ongea tu.
Naitwa aje? Daktari. Ni kama akumbuki jina yake ama shida ni gani? Ama anaogopa kuongea in public juu maybe mambo amefanya ni mingi.
Kuna mambo ingine pia time zingine, kuna mambo ingine time zingine, najua kuna vitu zingine ni aibu. Unajua wakati yeye alikuwa akifanya akijua kwamba ako kwa giza. Vitu zenye alikuwa anafanya, hizi ni vitu ambazo zilikuwa zinafanya anafanya ile vitu bila aibu. So unaona pale alikuwa anachukua manyumba kama hizi anaweka wanaume. Unaona? Saa hii hizo vitu zimeshamuishia. Kitu saa hii ambaye saa hii amesharudisha nini akili yake nomo, na nadhani